Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, hii ni Global Jamii. Global Jamii leo imeweza kutembelea eneo la Mwananyamala Mwinjuma na kuweza kuyaona maisha ya Mama Huseni. Mama Huseni anaishi katika maisha magumu sana. Analala chini tena kwenye ubaridi, lakini pamoja na hilo nyumba yake inavuja kiasi ambacho kuna wakati usiku hawezi kulala. Anabidi asimame, ayapishe maji, yapite kisha alale. Anapita changamoto nyingi sana. Lakini leo kama Global TV kupitia kipindi chake cha Global Jamii tumefika nyumbani kwa mama huyu na ataenda kutueleza changamoto zake, na naamini kabisa kwa changamoto ambazo tutazisikia, basi kwa mila na desturi za Watanzania tunavyopenda kuishi kwa upendo na kushirikiana, basi tutamsaidia huyu mama kwa kumshika mkono kwa chochote ili aweze kutoka kwenye hali ambayo yuko nayo. Mama, habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwanahamisi Juma.
Mwanahamisi Juma, hapa unapokaa sijajua ni sehemu yako siku zote au imekuwaje, kwa sababu najua unaona umelala chini, lakini pia hata mazingira ya nyumba yenyewe sio mazingira salama.
Hapa sio sehemu yangu ya siku zote, nilikuwepo naishi kwa dada yangu. Baada ya mwanangu kupata matatizo kijijini, nilikuwepo na vitu vyote vya kila aina ndani, lakini baada ya mwanangu kupata matatizo ikabidi niuze kimoja kimoja ili mwanangu aweze kupata matibabu kijijini. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mwanangu yupo kijijini na hali yake haijawa nzuri sana. Mwenyewe tena ndo nimebaki nimekaa kwa ndugu yangu, ikabidi niondoke ili nimetafuta, yani nimefanya fanya biashara, nimepata hela ya mchezo. Nimeona nije nitafute sehemu ya kuweza kuishi peke yangu kama peke yangu. Nimeona hata kama ni chini nitalala, nianze na moja maisha. Kwa hiyo maisha yangu ndo haya mnavyoniona. Sina chochote kile, nalala chini, nyumba inavuja. Sijajua kama inavuja. Hapa nilipo sina kitanda, sina godoro, sina kabati, nipo mimi ni mimi. Kula yangu Mungu ndo anajua. Kwa hiyo ndo maisha nilokuwepo nayo na kuumwa. Nilikuwa naumwa malaria na tumbo, nilikuwa naharisha sasa tokea sikukuu nipo ndani naumwa, naharisha. Kapata wafadhili wakanipeleka hospitali. Nimepata matibabu kidogo, naona lile tumbo limetulia.
Unasema mtoto amepata matatizo, alipata matatizo gani?
Alianguka na gari.
Kwa hiyo alipata ajali.
Kwa hiyo aliumia ubavu na bega ile limefyatuka. Kwa hiyo bado yupo kijijini, lakini hali yake bado haijawa nzuri zaidi.
Na wewe mtoto, wewe ni mtoto wako pekee au una watoto wengine?
Sina wengine, ni huyo huyo mmoja tu.
Na wewe ulikuwa unafanya nini hapo mwanzo na ukawa sasa unauza vitu kimoja baada ya kimoja kuweza kumsaidia mtoto wako? Ulikuwa unafanya shughuli gani?
Mimi nilikuwa nafanya tu biashara. Nilikuwa nauza matunda. Nimeuzauza matunda ndo hivyo, napata hela kwenye matunda kidogo, huku naona hela haitoshelezi, nauza kimoja ndani, hela inaenda kijijini, mwanangu anaenda kutibiwa. Kwa hiyo mpaka nimemaliza vyote biashara tena nikabadilisha ya matunda, nikaona watu walivyobomolewa bomolewa biashara ya matunda nikaona ni ngumu zaidi, ikabidi niache, nikatafuta biashara nyingine ndo ikawa nakaanga viazi, ndo biashara nilokuwepo nayo mpaka sasa hivi. Lakini tena nashindwa kufanya sababu naumwa, sababu kama wiki ya pili hivi sasa hivi naumwa.
Na umeenda hospitali ukagundulika una tatizo gani?
Ni malaria na vidonda vya tumbo nilivyokuwa naharisha sana, wakasema vidonda vya tumbo.
Na hapo unapoishi, tuseme labda eneo la Dar es Salaam, una ndugu zako? Kwa sababu ukiangalia maisha unayoishi ni kwamba unalala chini kabisa. Ni hapo ni neti tu na umeweka kanga. Na hakuna chochote ndani zaidi labda ya ndoo. Hauna ndugu yoyote ambaye akaona hizi changamoto unazopitia?
Ndugu zangu wanafahamu tu kwamba nimehama nilikokuwepo ninaishi, lakini hapa hajawahi kufika hata mmoja.
Kwa nini?
Sijajua majumbani kwao, sababu kila mtu ana nafasi yake. Nimewaambia kwamba nimehamia hapa hapa Mwananyamala, nilikuwa Kinondoni, lakini hawajaja kuniona au kuja kuona sehemu ambayo ninayoishi.
Na hapo kuwaelezea kwamba una tatizo, unaumwa kama hivyo unavyosema, ulikuwa unaharisha damu, ulikuwa uwezi kutembea, uwezi nini, muda wote ulikuwa uko ndani?
Nipo ndani, Nilimwambia tu mmoja ndo akasema sawa nitakuja kukuona, mpaka sasa hivi hajaja kuniona.
Uliwaambia? Na mtoto kijijini anaishi na nani?
Yupo kwa shangazi zake na bibi yake mzaa baba yake.
Mumeo yuko wapi?
Mume wangu ndo alifariki tokea 2010.
Sasa katika hali kama hii ambayo unasema unaumwa na tumekukuta kweli wakati tunaingia umelala umejikunyata, nani alikuwa anakupikia uweze kupata chochote, kama ni uji, kama ni chakula, angalau kidogo uweze kupata nguvu?
Saa nyingine huyo mwenye nyumba akiwepo, saa nyingine ndo anakipika chakula, ndo ananipa chakula hiki mama. Kama hayupo tena nalala, nikiamka mwenyewe najikokota hivyo hivyo nasogea pale. Kama jiko lina mafuta, napika mwenyewe uji nakunywa. Sababu kama halina mafuta tena basi ndo nalala na njaa.
Unalala njaa.
Sababu siwezi hata kusema kwamba nichechemee niende dukani, siwezi, mwili hauna nguvu bado.
Sasa nini ambacho ulichokuwa naomba Watanzania waweze kukusaidia, kwa sababu kiukweli maisha hapa ndani ni magumu, lakini pia naona kabisa nyumba moja kwa moja ina ufa mkubwa sana, ambapo pia ni hatari hata wewe kukaa hapa.
Nilichokuwa naomba kwa Watanzania wenzangu, naomba tu msaada, wanisaidie kama nitapata chochote kitu niweze kutafuta sehemu nyingine labda ya kuishi na hela ya kuweza kujiendeleza tena kufanya biashara, hata kama ni nyingine nibadilishe kufanya biashara. Ndio hicho ninachokiomba, maana nipo tu, sina biashara, sina hela, sina nini. Kulala kwangu ndo kama hivi mnavyoniona hapa. Mvua ikinyesha usiku nasimama. Kwa hiyo ndo hivyo.
Na wakati mama unahamia hapa kwa mazingira haya, unakuta hivyo nyumba kabisa ina ufa na huku chini kuna ufa.
Nyumba ina ufa, niliwaambia kwamba lakini nimelipa hela sawa, lakini pale mbona kuna ufa? Wakanambia huo ufa sababu mwenye chumba hiki sisi kweli tumepokea hela, lakini tunampelekea mwenyewe, hii sio ya kwetu, ni ya kaka yetu, hiki chumba cha kaka yetu. Kwa hiyo atakuja kurekebisha. Nikamwambia basi arekebishe kabla sijahamia, akasema sawa. Sasa kila nikija wananiambia alikuja sijui vimeenda vimerudi. Nikamwambia sasa nitafanyaje? Na mimi sasa kutokana na changamoto ya kule kwa ndugu zangu nikaona tu nihamie, kwa vile sina chombo. Hata kama wakija watatengeneza nikiwepo humu ndani, lakini tokea kipindi hicho mpaka sasa hivi naona kimya. Kila nikiwaambia oh, alisema sijui jana atakuja leo. Haya.
Na mtoto wako wa huko kijijini unawasiliana naye?
Sijawasiliana naye.
Kwa nini?
Sijawasiliana naye kwa siku mbili sababu yeye hana simu, labda nipate kwa shangazi zake ndo nipige ndo niongee naye.
Na wewe ulikuwa unauza kitu kimoja kimoja kwa sababu yeye aweze kupata nafuu.
Aweze kupata nafuu. Sasa hivi wanasema hajambo kidogo, sababu sio kama hali ambayo alikuwepo nayo mwanzoni. Sasa hivi kidogo anaendelea vizuri, ila si mtu wa kusema kwamba ana afya ya kuweza labda kufanya kazi. Hawezi.
Na yeye ndo alikuwa anakusaidiaga. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmeweza kumsikiliza Mama Hussein aliyozungumza kuhusiana na changamoto zinazompitia, kwa sababu alipokiangalia maisha yake kweli ni maisha magumu, analala chini kabisa. Kinachomsaidia ameweka neti, lakini ukiangalia tumekuja tena kipindi ambacho mvua zinanyesha, ndani kote kulikuwa kumeloa, na mara nyingi usiku mvua ikinyesha anabidi asimame. Basi shime Mtanzania mwenzangu, kupitia Mama Hussein na shida anazozipita ni shida ngumu sana. Tunaweza tukamsaidia kwa chochote, tunaweza kumuunga mkono, tunaweza kumletea godoro, tunaweza kumletea hata kitanda, lakini pia hata kumchangia chochote aweze kujikimu upya, kwa sababu yeye alikuwa anajiweza, anaweza kufanya chochote, lakini kutokana na ugonjwa umemweka chini na akasimama kwenye biashara yake ambayo ilikuwa inampatia kila kitu. Mama, namba yako ya simu
Namba
unaijua au tutaiweka? Inaitwa okay. Namba ya simu hii hapa, ipi? Hii ya chini, ya juu?
ya juu. Ya juu.
Ya juu. Hii hapa.
87.
Hapa kuna 87 mwisho na hii 87. Ni Voda au Airtel?
Airtel.
Airtel. Okay. Sasa hii namba ya mama hapa, namba yake ni Airtel, ni 07861128.
87, 0786 11 28 87, 0786 11 28 87. Jina linatokea nani mama?
Mwanahamisi Juma.
Jina litakalotokea kwa mtu yote ambaye atakayejaliwa kumtumia chochote litatokea Mwanahamisi Juma. Basi lakini kwa wale wafuatiliaji Mwanahamisi Juma, Mwanahamisi Juma.
Mwanahamisi Juma Haji. Inatokea Haji. Sana sana inatokea Haji.
Aha. Mwanahamisi Juma Haji au Mwanahamisi Haji.
Mwanahamisi Haji.
Chochote mtakayejaliwa basi atamrushia, mwenye 100, mwenye 500, mwenye 1000, basi itaweza kusogeza maisha ya Mama Huseni yaweze kuwa mazuri, lakini pia aweze kurudi kama alivyokuwa zamani kwa kuweza kujikimu mwenyewe, kuamka, kufanya chochote na kuepuka kuomba msaada, na pia hata kujipatia riziki ya kila siku aweze kula. Na sasa hivi anasumbulia kama hivyo anavyosema vidonda vya tumbo, hawezi hata angalau kujinunulia dawa. Lakini pia kuna wale ambao wasikilizaji wetu au watazamaji wetu wazuri kutoka nchi mbalimbali ambao wanapenda pia kuisaidia kwa njia ya WhatsApp, basi utatumia 0713 612 533, 0713 612 533 kwa WhatsApp tu. Lakini kwenye namba ya kupiga simu na kutuma chochote kama nilivyoeleza awali ni 0786 11 28 87, na jina litatokea Mwanahamisi Haji.
Mwanahamisi Haji.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.